RayVanny ametangaza kufunga ndoa. Hii ameiandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story, ambapo ameandika "I can't wait for my wedding." Sasa anaandika hivi, masuala haya ya ndoa utaelewa wakati ambapo tayari yupo kwenye mahusiano na PAULA. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba anataka kuwaambia mashabiki zake kwamba ana mpango wa kufunga ndoa na PAULA hivi karibuni, kwa hiki ambacho amekiandika, kwa sababu haiwezekani akasema eti anamuoa mtu mwingine wakati tunafahamu yupo kwenye mahusiano na PAULA. Swali, je, PAULA ni kweli yuko tayari kuingia kwenye masuala haya ya ndoa? Sio tu kwa maana ya wao kukubaliana, lakini kiuhalisia tu kwa age ya PAULA, nadhani ni mtu ambaye pengine anaweza kahimili mikiki mikiki ya ndoa. Nadhani hao ni maswali ambayo hata mimi mwenyewe najiuliza baada ya hiki ambacho amekiandika RayVanny. Lakini unafahamu huyu ni msanii, inawezekana pia kuna tukio ambalo linakuja hivi karibuni, either music video ambayo PAULA ataonekana humo ndani kama modo labda. Kwa hiyo RayVanny hapa anajaribu kutengeneza hii attention ama kutafuta usikivu wa mashabiki zake kabla hajaitoa hii kazi yake mpya. Inawezekana pia ikawa hivyo, kwa sababu tumeona watu kama Diamond pia ashafanya na Zari, kwa maana ya kumtumia Zari kwenye video, na wasanii wengine ambao huwaga wanakuja na matukio, unakuta zinaanza kusambaa picha kama wamefunga ndoa na nini, lakini mwisho wa siku inakuja kujulikana kwamba ilikuwa tu ni video na hakuna masuala yoyote yale ya ndoa.
Yeah. Yeah, kabisa. Kama ikiwa ni ndoa, ikiwa ni ndoa, PAULA unamtazamaje katika nafasi hiyo kama mke wa RayVanny?
Sioni kama katosha kuingia kwenye haya mambo kiukweli.
Hajajaa bado.
Bado unajua miaka 19 sasa hivi. Sasa miaka 19 anaolewa, unajua bado mtoto. Mbali na kwamba kuna hiyo sheria kwamba ukishafikisha miaka 18 wewe ni mtu mzima, ila kwa age ya PAULA na masuala haya ya ndoa ambayo tunaona kuna watu wazima wenye miaka yao 30 na kitu huko wanaoana, ndoa zao hazidumu mwezi, miezi miwili zimevunjika. Yeye nafikiri ataweza wapi? Kwa hiyo sidhani kama anatosha tayari kwenye masuala ya ndoa, ila akili yangu kubwa inaniambia inawezekana kuna jambo linakuja ambalo either kama ndo hivyo inaweza kuwa ni video, kwa maana ya PAULA kuonekana kwenye video ya VANNY Boy.
Mimi naipa hii ndoa ambayo RayVanny ameiposti asilimia chache kama inaweza kutokea, lakini asilimia kubwa na kuunga mkono, inawezekana kabisa kuna kazi ipo au kuna kitu ambacho RayVanny amekiandaa. Either labda ni ngoma ambayo itahusu masuala ya harusi, alafu PAULA ni video vixen mule ndani, na kama itakuwa ni ngoma hiyo nafikiri itakuwa ni mwendelezo. RayVanny amekuwa na ngoma kadhaa ambazo zina maudhui hayo ya harusi, kama ile pale na Nana ile I love you, kitu kama hicho ilikuwa ni
Lakini utakumbuka pia walishawahi kufanya na Faima kipindi kile.
na Faima vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye
Yes, na kabla hajatoka na Faima walitengenezaga kama ilionekana kama wamegombana hivi.
unaona
Waligombana gombana, baada ya hapo ikaja kutoka video Faima ameonekana ndani.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana historia ya kuandaa kazi ambazo zina maudhui ya harusi. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwa asilimia kubwa kwangu mimi ukiniuliza itakuwa ni kazi, lakini asilimia chache itakuwa ni harusi. Na kwa kawaida mastaa mara nyingi kama unafuatilia vizuri, ukipitia peji zao, ukiona ameposti Insta story, kaposti kawaida Instagram kuhusu tukio fulani labda harusi, inakuwa haitokeagi, inakuwa ni kazi mara nyingi sana. Maana mimi ninavyojua harusi, unajua kama harusi ni tukio fulani ambalo inakuwa kuna mazingira fulani ambayo yanakuwa yanafanyika.
Special.
Hii imekuwa nyepesi sana, yani imekuwa pia ngumu watu kuweza kuamini kama kweli kuna harusi inakuja. Kwa hiyo labda inawezekana ikawa ni harusi, RayVanny anamuoa PAULA, lakini naona watu watajiuliza mbona imekuwa ghafla sana mapema ili wasipotezane.
Yeah.
Ila inawezekana kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa katika mahusiano mwezi, miezi miwili, wiki nne, wanaamua kuoana ili wasipotezane.
Yani swala la harusi sio kwamba haliwezekani. Lakini je, PAULA anatosha kufunga ndoa? Hata RayVanny mwenyewe of course. Sidhani kama ana mpango wa kuoa sasa hivi. Kiukweli, yani katika ule uhalisia wa kisanii na nini, ana mengi sana ya kufanya.
Yeah.
Alafu bado age yake naye ndogo. Kwa hiyo sidhani, simuoni kama anaweza kuingia kwenye masuala haya sasa hivi, ila anasema never say never, huwezi jua mipango ya mtu, au sio bwana?
Labda kaona.
Kwa hiyo inawezekana amejiona anatosha, wamekubaliana huko. Na nimeona baada ya kuandika hicho ambacho tumekusomea hapa kuhusu masuala haya ya kufunga ndoa, amekwenda kwenye page yake ya Instagram na kumposti PAULA akiwa ameshika mdori kama unavyomuona kwenye hiyo picha. Alafu ameweka tu vimoji vya kopa na kimoji cha chui and then akamtag PAULA.
Ni mahaba ambayo RayVanny anaonyesha, na kiukweli hivi wakati RayVanny na Faima wanaanza mahusiano alikuwa akiposti sana hivi? Nimesahau, mimi sikumbuki.
Aliposti kuna kipindi lakini haikuwa ile sana, unajua kihivi ile yeah.
Yani ile unajua, yani kama vile yani hivyo yani unajua. Lakini sasa na kwa upande wa Paula, kwa sababu kweli unajua mapenzi inakufanya mwanamke au mwanaume ukasahau, ukaona pengine ndio kama wanavyosema mabegi umeshayatua mabegi, ushafika ndo mazima tayari.
Kigoma mwisho wa reli.
Kwa hiyo nafikiri kwa Paula sasa hivi ambacho anakiona, huwezi kumwambia chochote kwa RayVanny, yani hasikii wala haoni, lakini pia anatakiwa aangalie na upande wa pazia kwamba mwanzoni kabla yeye kulikuwa na Faima, walikaa muda mrefu sana kwenye mahusiano yao, wakapata mtoto, umeona, mwisho wa siku tena akapita jini mkatakamba hapo.
Haambiliki yani.
Kwa hiyo ndio wanapendana, lakini naye pia aonyeshe upendo nio Paula, ila asijisahau. Yani yani kwamba inawezekana chochote kikatokea, japo atuombee, na mimi naombea kisitokee, lakini tu ile kwamba kibinadamu kwamba uwe tu na historia fulani kwamba huyu alipita huku ikawa hivi.
Kwamba akae kwa tahadhari.
Umeona? Kwa hiyo yeye bado ndio kwanza penzi changa, hata mwaka bado. Au nakosea? Mwaka bado.
Umefikaje mwaka hujafika?
Labda kwa siri siri, mwaka bado. Lakini ukiangalia Faima na RayVanny walikaa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Paula asinanilio sana yani.
Na naona sasa hivi RayVanny anasafiri sana na Paula, yani kila anakoenda kama mke sasa hivi unajua.
Sasa mambo kama hayo ndo anamvuruga nani Paula, anakuwa ni
Nairobi nini, juzi alikuwa Nairobi nimeona status, I mean kwenye Insta story Paula anaposti sana na nini. Kwa hiyo, watu wamependana bwana.
yani na
Nasema love is in the air.
mwanamke ukimwonyesha upendo anakupa moyo wake wote. Wako hivyo. Au nakosea?
Of course.
Yani mwanamke kukupa moyo wake bwana, huo chukua kwake sio kazi.
Yeah.
Yani sio kazi. Kwa hiyo kwa Paula naamini kabisa kwa 100% moyo wake amemkabidhi bwana Raymond.
Kaa nao. Nimekupa uchukue, kaa nao, ufanye unavyotaka.
Kampa kabisa. Yeah, kampa kabisa. Lakini kuna mabinti wengine wako na umri wa Paula, miaka 18, 19, 20, umri mdogo, lakini ukiwacheki akili, unajua zile, unaona kabisa hawa kuna vingi wamejifunza. Ila kwa mdogo wangu Paula ndiyo ni mkubwa, lakini naona bado kuna anahitaji ajifunze zaidi.
Yeah, true.
Bado namuona ana bado mtoto yani.
Anyway, tuambie wewe una mtazamo gani? What's your take? Unafikiri kweli Paula na RayVanny wanaweza kuja kuoana kama ambavyo RayVanny ameandika? Sio wanaweza, yani wana mpango wa kufunga ndoa hivi, kwa sababu masuala ya kuweza inawezekana ikawa ni mkakati labda wa miaka kadhaa ikaja kutokea huko kama watadumu kwenye mahusiano.
Yeah.
Lakini unaionaje hii kwa hiki ambacho amekiandika RayVanny kwamba I can't wait for my wedding? Mapema sana anatangaza kwamba anataka kumuoa Paula. Hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, lakini tukufahamishe kwa wewe ambaye kwanza tukushukuru kabla ya kukufahamisha wewe ambaye umekuwa unatembelea blog yetu ya SNS, kwa sababu tunaona hiyo love kubwa sana. Tumepata namba kubwa ya watu ambao wanaitembelea blog yetu ndani ya muda mfupi, namba ziko juu sana.
Noma.
Kwa hiyo inatupa moyo, inatupa faraja kuona tunachokifanya kinasapotiwa kwa mikono miwili na wewe mwana SNS.
Yeah.
So tunakuomba pia kama bado hujatembelea blog yetu, make sure unafanya hivyo, kwa sababu kuna mastori makali sana huko ambayo yanaandikwa ambayo pengine hauyaoni hapa YouTube ama Instagram wala Facebook au Twitter. So point ya msingi ni kwenda pale Google, una search www.sns.co.tz, rahisi kabisa, and then itakupeleka moja kwa moja kwenye blog yetu na utaanza kuona story mbalimbali zinazohusu burudani, lifestyle, michezo na zinginezo nyingi sana, au sio? So fanya hivyo, endelea kuunganisha familia hizi zote, kwa maana ya familia ya YouTube, tuunganishe blog pia. Na kama hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. So unajisikiaje fahari ya kuwa katika familia yetu, alafu uko kwa sehemu zote, upo Instagram, uko Facebook, uko Twitter, uko kwenye blog, uko kwenye YouTube? Ni kitu ambacho hata sisi pia kinatupa moyo na kuona kwamba unatupenda kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru sana kwa love ambayo mnatuonyesha na tunaomba support iendelee, au sio bwana? Lakini kama hujasubscribe pia kwenye YouTube channel yetu hapa, make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kupata story nyingine kama hizi kila wakati.